Katika kuhakikisha sekta ya utalii inaimarika na kufikia ngazi za kimataifa, serikali ya Tanzania na Kenya zimeweka mikakati ya makubaliano ya mfumo wa kufanya kazi kwa pamoja katika kujadili na kuweka mapendekezo ya sekta hiyo. Akizungumza jijini Arusha katika mkutano wa ushirikiano masuala ya utalii baina ya nchi hizo, Waziri wa Maliasili na Utalii nchini Tanzania Dr. Damas Ndumbaro amesema mfumo huo utafanya kazi ya kujadili pamoja na kuweka mapendekezo mwishoni kupitishwa na mawaziri wa sekta hiyo Kenya na Tanzania kwa ajili ya kusonga mbele. Katika mkutano huo wa ushirikiano baina ya nchi hizo mbili, waziri wa utalii wa wanyamapori nchini Kenya Najib Balala ameongoza ujumbe wa Kenya akiwa ameongozana na watendaji kutoka wizara hiyo, huku ujumbe wa Tanzania umeongozwa na waziri wa maliasili na utalii akiwa ameambatana na watendaji kutoka ndani na nje ya wizara anayoiongoza. Dr. Ndumbaro ameongeza kuwa sekta ya utalii ni muhimu sana kwa Kenya na Tanzania kwa sababu inatoa mchango mkubwa katika uchumi wa nchi hizo, kwani kabla ya Uviko 19 nchini Tanzania, utalii na misitu ilikuwa inachangia asilimia 21.5 ya uchumi wa nchi, pia ilikuwa inachangia asilimia 25 ya fedha za kigeni. Waziri Ndumbaro amesema nchi ya Kenya ni muhimu, hivyo wana kila sababu ya kushirikiana katika kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba sekta hiyo inaongeza tija, kwani sekta hiyo ndio iliyoathirika zaidi na janga la COVID-19, na serikali ya Tanzania imeendelea kutenga bajeti yake kusaidia taasisi zile zilizoshindwa kujiendesha zinapewa fedha kupitia bajeti kuu ya serikali. Kwa upande wake, waziri wa utalii na wanyamapori wa Kenya Najib Balala amesema nchi hizo mbili zimekubaliana kushirikiana, hali ambayo itasaidia kuvuta watalii hapa nchini pamoja na nchi ya Kenya, kwani ni jamii moja, hata mbuga za wanyama pia zimeunganisha. Naibu Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC Stephen Mlote amesema nchi ya Tanzania na Kenya zina vivutio vingi kuliko nchi zingine ikiwa vinaingiliana, mfano Serengeti na Masai Mara. Hivyo ni vyema kukubaliana katika mambo ambayo yatafanya watalii wengi kuweza kutembelea nchi hizo mbili bila vikwazo. Pamoja na mazungumzo hayo yatachangia kuongeza utalii wa ndani. Ikumbukwe kuwa hatua hii ya kukutana kufanya mkutano kati ya waziri wa utalii na maliasili Tanzania pamoja na waziri wa utalii na wanyamapori wa Kenya ni hatua ya utekelezaji wa kuimarisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili mara baada ya uhusiano huo kudorora kwa muda mrefu, hali iliyolazimu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mara tu baada ya kuapishwa kufanya ziara ya nchini Kenya, ambapo alifanya mazungumzo na Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika kuimarisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili.